Moyo huu ndio ambao unaweza ukamchafua mtu. Watu wamekuwa na chuki. Yeye ndio alikuwa muuaji mkuu. Hawa watu walikuwa tayari wameshamsahau Mungu, wana miungu yao.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Basi acha mawingu yadondoshe mvua, acha mawingu yanyeshe mvua. Sio mvua inayoonekana kwa macho, lakini mvua ya haki. Sema mvua ya haki, mvua ambayo haizuiliwi na wanadamu na shetani na majini na mapepo. Haki itokayo kwako ni mwaka wangu, nami napokea kwa jina la Yesu. Haleluya! Uko tayari kwa ajili ya neno la uzima? Uko tayari kwa ajili ya kumsikia Roho Mtakatifu akizungumza na wewe? Ninawaona malaika wameketi katika viti hivi, ninaona mbingu zinafunguka, ninaona ile nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu ukitembea mahali hapa. Haleluya! Karibu mchungaji msaidizi Daudi, piga makofi wakati anaposimama kwa ajili ya neno la uzima. Haleluya, haleluya, amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nakusalimu katika jina la Yesu. Tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo na siku ya leo. Baba, asante kwa kusimama mimi siku ya leo mahali hapa. Ni neema yake ya pekee tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba uchukue nafasi yako vizuri wakati ambapo tunakwenda kulisikia neno la Mungu katika ibada yetu hii ya kwanza asubuhi ya leo. Tamani kuwa wa kwanza kwa kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi ujumbe wetu siku ya leo unasema ya kwamba Bwana niumbie moyo safi. Mungu niumbie moyo safi. Yesu niumbie moyo safi. Moyo wa nyama, moyo wa rehema, moyo uliojaa sifa za Bwana, moyo wa kuachilia, moyo wa kusahau, moyo wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. Moyo wa kumtumikia Mungu, moyo wa kumjua Mungu, moyo wa kutembea katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa kusamehe, moyo wa kusahau, moyo wa kuachilia, moyo unaotetemeka usikiapo neno la Mungu, moyo uliopondeka, moyo uliojawa sifa za Bwana, moyo wenye furaha, moyo ulioachilia. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio moyo ambao tunausema siku ya leo. Bwana niumbie moyo ulio safi. Kama nasema niumbie moyo ulio safi, upo moyo ambao usio safi. Kama nasema niumbie moyo ulio safi, upo moyo ambao hauko safi mbele za Bwana. Uko moyo unaowaza mabaya, uko moyo unaowaza kutenda maovu, uko moyo ambao haujakaa sawa mbele za Bwana, uko moyo ambao unawaza kutenda mambo mabaya mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 36 25 na 28. Mathayo 15, Mathayo 15 19. Ezekieli 37 14. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21. Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza. Naomba nirudie vitabu hivi, tutatembea hapo kwenye vitabu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Ezekieli 36:25 ndipo ulipo ujumbe wetu hapo, lakini tuna Mathayo 15:19, tuna Ezekieli 37:14 na Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21 na Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Ezekieli 36,
Neno la Mungu linasema,
soma mpaka 36, sura ya 36 mstari wa 25 na wa 28.
amina. Neno la Mungu linasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi.
Karibu. Neno la Bwana linasema,
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kupitia kinywa cha nabii Ezekieli, nabii mkubwa wa Bwana, anasema nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nabii huyu alifunuliwa na Bwana katika nyumba ya Israeli, katika nyumba ya Yakobo, katika wana wa Israeli. Tayari hapa hawa wana wa Israeli walishatoka utumwani, wako kwenye nchi yao iliyojaa asali na maziwa, wamekula na kunywa, wamestarehe. Bwana Yesu asifiwe. Katika starehe zile na kutoka kwenye mikono ya utumwa, wakafika mahala wakamsahau Mungu, wakaambatana na miungu mingine, wakaanza kutengeneza miungu, wakaanza kuiabudu, wakaanza kuishujudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaanza kufanya maovu mbalimbali, wakaanza kumsahau Mungu, wakaanza kutenda mambo ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakasirika, Mungu akaghadhabika, akaanza kuwaadhibu, akaanza kuwatendea mabaya, akaanza kuruhusu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwaadhibu, akaanza kuwapiga kwa mapigo mbalimbali. Achana na yale mapigo ambayo Mungu alimpiga Farao. Sasa Mungu akaruhusu mapigo yakaanza kuingia kwa taifa hili. Mungu akaanza kuwapiga, Mungu akaanza kuwaua, akaruhusu mauaji yakaingia kwa sababu walimsahau Bwana. Mioyo yao ilikuwa mbali na Bwana, haikuwa mioyo ambayo inaweza kumtukuza Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau, wakalewa yale maziwa na asali walioyakuta Kanaani, wakamsahau huyu Mungu, wakaanza kuambatana na miungu, miungu migeni ikawatawala. Tabia na mwenendo waliokuwa nao jangwani sio ambao walikuwa nao kwenye nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kumtukuza Mungu mwingine, wakaanza kumfanyia ibada na kumtolea sadaka, sadaka za kumkasirisha Mungu. Mungu akaruhusu mabaya, wakaanza kupigwa na kuuawa.
Kwa hiyo hapa taifa hili tayari limesambaratika, huko na huko wamekimbia, wengine wamechukuliwa. Lakini nabii Ezekieli anawaambia sasa, watakapomrudia Mungu, watakapojua ni wapi ambapo wameanguka, watakapomrudia Mungu, neno la Mungu kwenye mstari huu inasema Bwana sasa atawatakasa, ataondoa moyo wa jiwe, ataweka roho yake mpya, ili waanze kutembea wakimtazama Mungu, wakimtegemea Mungu. Mungu anasema atawaumbia moyo safi, moyo ambao ni mkunjufu, moyo ambao utamtukuza Mungu, moyo ambao utamwabudu Mungu katika raha na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kwa sababu ya maovu moyo ulibadilika. Ni kwa sababu ya maovu moyo ulibadilika, ukamsahau Mungu, wakajichanganya na dhambi mbalimbali za mataifa. Ndivyo ilivyo hata leo kanisa la Bwana. Watu wanajichanganya kwenye mambo mbalimbali ambayo ni ya kumsahau Mungu, ambayo ni ya kumkasirisha Mungu. Moyo siku zote ulikuwa ukimwaza Mungu, ukiwaza sifa za Bwana, ukiwaza matendo makuu ya Bwana, na baada ya kufikiri namna hiyo, moyo unatafuta ni sehemu gani ambapo nitakwenda ili nimwabudu Bwana, ili nimwimbie Bwana, ili nimfurahie Bwana. Moyo unatafuta, halafu miguu inakupeleka kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Miguu inakupeleka kwenye madhabahu ya Bwana, kwa sababu ndani ya moyo kumejawa sifa, kumejawa huruma, kumejawa neema ya Bwana. Miguu inakupeleka mpaka sehemu ambapo utamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti na moyo ambao umemsahau Bwana. Miguu inampeleka, miguu inaupeleka huo moyo kwenye makumbi ya baa na sehemu mbalimbali, ili kuendelea kumkasirisha Bwana, ili kuendelea kumkasirisha Bwana. Mungu anasema ya kwamba hakika hatokuacha salama. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kanisa la Mungu leo linaweza likamsahau Bwana. Ule moyo ambao Mungu aliumba ya kwamba mwanadamu amtukuze Mungu, ya kwamba mwanadamu amfurahie Mungu, ya kwamba mwanadamu atembee katika wingu la Bwana, ya kwamba mwanadamu atembee katika baraka za Bwana. Baada ya kumkasirisha Mungu, mambo hayo yanaondoka. Oh, shetani anapanda moyo huu ambao ni wa kumsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba kwenye mstari wanasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. 28, nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Hawa watu walikuwa tayari wameshamsahau Mungu, wana miungu yao, wana mambo yao, wana misimamo yao. Ndivyo ilivyo, watu wana mambo yao, watu wana vitu vyao, havimtukuzi Bwana. Ndani ya moyo wamemsahau Bwana. Wanaimba sawa, wanacheza sawa, wanasema maneno ya Mungu sawa, lakini kwenye moyo hakuna sifa za Bwana. Moyo unawaza vitu vingine, moyo unasema vitu vingine. Ingawa analitaja neno la Mungu, ingawa anaimba, lakini kwenye moyo kuna sanamu, kwenye moyo kuna kitu ambacho Mungu akiangalia anasema hapana, huyu sio mtu wangu. Mungu akiangalia anasema hapana, huyu sio mtumishi wangu. Mungu akiangalia anasema hapana, huyu ni kibaraka wa shetani. Mungu akiangalia anasema hapana, huyu sio mtakatifu. Huu sio moyo ambao niliumba mimi. Huu sio moyo ambao nilioumba mimi ndani ya mwanadamu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema watu hawa waliambatana na miungu mingine, waliambatana na miungu migeni, wakamwacha Bwana.
Naye anasema mimi nitakuwa Mungu wenu tena nitakapoweka roho, nitakapoachilia roho. Nami ninasema ya kwamba asubuhi ya leo Mungu akuumbie moyo mpya, moyo safi, moyo wa rehema, moyo uliojawa sifa za Bwana. Naye anasema roho yake, roho ya Mungu itaambatana na wewe, roho ya Mungu itaingia kwako. Oh, utamtukuza Mungu aliye hai, naye atakuwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana miungu yao, wengine wamekwenda kwa waganga ambao ndio miungu yao, wakapewa vitu vya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtu huwezi ukaishi hivi hivi. Ni kweli hauwezi ukaishi hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata watumishi wa Mungu tunalindwa na nguvu za Bwana, na kama tunalinda na nguvu za Bwana, wako malaika ambao wanatembea na watumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kuishi hivi hivi. Kwa upande ule wa pili, nao wanalindwa na nguvu za majini na mashetani. Kwa hiyo hawatembei hivi hivi, wana vitu ambavyo wanatembea navyo, wana vitu ambavyo wanaishi navyo. Haleluya. Tunalindwa na nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue ile Mathayo 15:19. Mathayo 15:19.
Neno la Mungu linasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji.
Neno la Bwana linasema endelea.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Yesu sasa mwenyewe ambaye alikuwa anajibu maswali ya hawa watu, ya hawa Mafarisayo, Masadukayo, waandishi na walimu ambao walileta shitaka kwa Yesu ya kwamba watu wako, wanafunzi wako wanakula bila kunawa. Yesu anawajibu kwenye mstari huu, anasema hivi 10, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu anawajibu maswali Mafarisayo na waandishi na walimu hawa ambao walikuwa kila kona wanamshutumu Yesu, wanatafuta ni jinsi gani ambavyo wataweza kusema neno ili ijulikane kwa watu kwamba anakosea wala sio mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni mashitaka na shutuma. Yesu akiwa na wanafunzi wake kwenye mstari huu wa 19 anasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. La kwanza anasema unajisi. La kwanza anasema uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Anasema hayo ndiyo yanayomtia mtu unajisi, siyo kula bila kunawa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema moyo wa mwanadamu unawaza uzinzi, moyo wa mwanadamu unawaza mauaji. Watu wamekuwa ni wauaji. Haujashika panga wala nyundo wala lungu ukaua mtu, ila kwa mawazo jinsi unavyomwazia, kwa kuwa tayari unaona kama amefanikiwa kwa kiwango fulani cha maisha, unawaza mabaya juu yake. Neno la Mungu linasema ya kwamba wewe ni muuaji, kwa sababu kwa mawazo tayari ulikwisha panga kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kula bila kunawa kumtii mtu unajisi, ila uchafu anaosema ni huu: uzinzi, wizi, ubakaji na mambo mengine yanayofanana nayo Na wanaoabudu sanamu. Hayo ndo anayosema ya kwamba ndiyo ambayo yanaweza kamtia uchafu mwanadamu katika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo hayo yako moyoni, kabla hajalikwisha panga namna ambavyo atafanya jambo hilo, na kisha likitokea watu wanashangaa, kweli ni fulani amefanya hivi. Ndivyo ilivyo, mwenzio alipanga tokea mwaka jana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mauaji, moyo huu ndio ambao unaweza ukamchafua mtu, mtu akachafuka katoka kwenye uwepo wa Mungu. Yesu anajibu mashitaka haya. Watu wana mashitaka mbalimbali, wana sababu mbalimbali za kwamba kuona wewe siku hizi tayari unanena kwa Roho wa Bwana. Watu wanapanga mbinu ambazo ni za kuweza kukuangusha. Wanakuwa ndani ya mioyo yao wanawaza kitu ambacho ni tofauti na wewe haujui. Nenda kamuuliza Abeli siku ukikutana naye. Aliishi na ndugu yake kwa furaha na amani, lakini siku anamwambia twende uwandani, hakuwa anajua kinachokwenda kutokea. Kumbe jamaa moyo wake huko umejaa ghadhabu, umejaa mauaji, amekwisha panga plana namna ambavyo atafanya wakifika uwandani. Na ghafla walipofika uwandani, aliona tu anamwinukia na kumpiga na kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanapanga mipango yao, mipango ambayo ni mibovu mbele za Bwana. Mungu akiangalia anaona hao watu hawafai, kwa sababu kwa moyo wamemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo anasema ndani ya moyo wa mwanadamu kunatoka uchafu wa namna hii, kunatoka vitu vya namna hii. Ndivyo ilivyokuwa kwa taifa la Israeli, wana wa Israeli siku zote waliwaza mawazo mabaya, naye Mungu hakuwa na furaha nao. Siku hii ya leo, kanisa la Mungu, ujumbe wetu unasema ya kwamba Mungu niumbie moyo safi, moyo wa nyama. Anasema nilikupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Mungu akiangalia haoni matunda ambayo angeyatarajia baada ya kuumba huo moyo. Moyo ni nyama fulani inayokaa kwenye kifua cha mwanadamu, lakini ndani ya moyo ndiko iliko roho ya Mungu, ndiko iliko pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ni nyama ambako yanakaa mawazo, mawazo ya kumwaza Bwana. Haleluya. Kwenye Mwanzo sura ya 8 na sura ya 7 ni mtumishi mmoja anaitwa Nuhu. Huyu alikuwa ni mtu wa Mungu, mbingu zilitembea naye. Kwenye Mwanzo 7 anasema Nuhu alikuwa mwenye haki, akaingia kwenye safina. Neno la Mungu linasema Nuhu alikuwa ni mwenye haki. Mungu anamwambia nimekuona wewe katika watu wote kwenye nchi hii, kwenye ulimwengu huu, nimekuona wewe ndio mwenye haki. Nuhu alitamkiwa mambo mengi wakati akiwaambia, jamani, kuna siku moja mvua itanyesha. Maana Mungu tokea alipoumba mbingu na nchi na ardhi, mvua ilikuwa haijawahi kunyesha wakati huo. Kwa hiyo watu waliposikia kwamba kuna mvua inakuja, hawakumwamini Nuhu. Nuhu alihubiri kwao, Nuhu alisema mambo mengi kwao, lakini hawakumsikiliza. Walimsikiliza wakamwacha, wakasema mzee huyu amechanganyikiwa, mzee huyu kazeheka. Haleluya! Neno la Mungu linasema Nuhu alikuwa mwenye haki, hakushikamana na maovu ambayo alikuwa akiyatenda. Nuhu siku zote alimuwaza Bwana, alitafuta haki mbele za Bwana, naye Mungu akasema katika wote Nuhu mwenye haki. Akaingia ndani ya safina ambayo Mungu ameitengeneza kwa mikono ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuwa mwenye haki, utapokea haki kutoka kwa Bwana, na hizo mbingu zitaachilia Kwa sababu ya nini? Moyo wako, moyo wa jiwe, moyo unaowaza maovu, utakapoondoka utapokea moyo wa nyama, moyo wa kusamehe, moyo wa kuwahurumia watu, moyo wa kuachilia, moyo ambao unamwazia Bwana, ndipo utapokea hiyo haki. Mwaka huu ni mwaka wa haki. Kamwe hutaweza kufikia hiyo haki, wala haki haziwezi kuja kwako ikiwa kwenye moyo kumejaa uchafu. Mungu akiangalia anaona sanamu, anaona sanamu, hawezi kuruhusu haki zake zije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niumbie moyo safi, moyo wa kumwabudu Bwana, moyo wa furaha, moyo uliojaa sifa, moyo usiokuwa na chuki ndani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa na chuki, Wakristo wamekuwa na chuki, upendo umeondoka kwa sababu ndani ya moyo ni moyo wa jiwe. Neno la Mungu linahubiriwa, neno la Mungu linafundishwa kila itwapo leo, bado moyo ni wa jiwe, moyo mgumu, moyo usiotaka suluhu, moyo usiotaka rehema, moyo unaosamehe baadaye anarudia pale pale. Haleluya. Moyo wa jiwe. Haki za Bwana ambazo kwa neno la kinabii la mwaka huu ya kwamba haki zitatiririka, haitowezekana. Kiwa kama utakuwa na moyo wa jiwe, hauwezi kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Niumbie moyo safi, moyo wa kuwaombea watumishi wa Mungu, moyo wa kuwabeba watu, moyo wa rehema, moyo wa huruma, moyo wa nyama, moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia na kusahau, moyo wa kusonga mbele. Japo pigwa namna hii, lakini sitokata tamaa. Nuhu hakukata tamaa. Nuhu aliendelea kujenga safina na kutengeneza kwa uzuri mpaka siku ambayo ile mvua ambayo alikuwa akiisema ikanyesha. Sasa wakaanza kusema hivi, kumbe ni kweli, ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba nimalize kwa kusema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa nyama, moyo wa kuachilia, moyo wa kusamehe, moyo wa rehema, moyo wa huruma. Huo ndio moyo ambao Mungu anauhitaji. Naye anasema akiuona moyo huo ataachilia roho yake ndani yako ili utembee katika ulinzi wa Bwana, ili utembee katika malaika wakikulinda. Lazima uwe na moyo wa kumwabudu Bwana, lazima uwe na moyo wa furaha na Bwana, lazima uwe na moyo wa kumtukuza Mungu, moyo uliojaa shukrani, moyo usiohifadhi mabaya. Mtumishi wa Mungu mmoja alifiwa na mke wake, kalia sana, kalia sana, kalia sana. Siku zikapita namna hiyo na zikaenda namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye wakati siku zimepita, bado hajasahau, akaja yule muuaji aliyetekeleza jambo hilo, akamwambia, mtumishi wa Mungu we, mtumishi wa Mungu we, nina neno na wewe leo, una neno na mimi karibu. Kamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Akamkaribisha, akasema, mtumishi wa Mungu we, hivi unajua ni mimi ndiye ambaye niliua mke wako. Akasema, mbona umesema neno gumu? Kwa hiyo nimekuja nikuombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, sasa kama ni hivyo fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi. Kamwambie, kamwite fulani, kamwite fulani, kamwambie fulani, kamwambie fulani, kama watu wanne, halafu uje nao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waliomwambia kwamba kamwite fulani, kamwite fulani, kamwite fulani, Ni wakubwa, huyo ni mdogo. Na huyo alikuwa ni mdogo wake, ni mtu ambaye amemlea, ni mtu ambaye ameanza kumlea akiwa mtoto mdogo, amekuwa naye akiwavisha, akiwalisha, akihangaika kwa ajili yao. Lakini mwisho wa siku jambo hilo likatekelezwa, likafanyika na yeye. Yeye ndio alikuwa muuaji mkuu wa mke wa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa rehema, moyo wa kusahau, moyo wa kuachiliwa. Basi jamaa yule kwa kuwa tayari alikuwa anataka amani na kaka yake, amani na ndugu yake, akajitahidi. Akamwambia mmoja, wa pili, mpaka watatu, mpaka wanne. Akawaita, wakaja, wakawa kama kakikao fulani. Akaambia, sasa kwa kuwa umetekeleza, umewaleta hawa, basi akawaambia, ndugu zangu, kama alivyowaambia huyo, ni mimi ndio nimewaita. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa kwenye kikao hiki, kwenye mazungumzo haya, aseme alichoniambia mimi nikiwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakamwambia sawa. Wamezungumza wote wakamaliza. Akamwambia sasa ni zamu yako, haya umetuita, tumekuja, tuko kwa kaka yetu hapa, tuko kwa ndugu yetu, haya tuambie ulichomwambia ni kitu gani ulichomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na ujasiri wala hakusema kitu. Haleluya. Kwanzia hapo akaanza kutembea kwa woga na wasiwasi mwingi, na mauaji yale yakataka kuendelea kwa ndugu huyo, lakini kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu akazuia, akawa anawakataza watu, akawa anasema na watu, hapana, msifanye jambo hili, hili jambo lilinipata ni mimi, mimi nilikwisha samehe, mimi nilikwisha achilia, mimi nilikwisha achilia, huyu ni ndugu yangu, sipendi kuona akipatwa na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninausema moyo wa nyama, moyo wa kuachilia, moyo wa kusamehe. Tutembee katika moyo huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moyo wa kusamehe. Mtumishi wa Mungu huyu amelia miaka mingi, siku nyingi amekuwa ni mgonjwa. Kumbe magonjwa ilikuwa inasababishwa na huyo ambaye ni ndugu yake wa karibu. Siku zote alimtafuta ili aweze kumwangamiza, lakini ilishindikana kwa sababu alilindwa na nguvu za Bwana, na malaika wa Bwana walikuwa pamoja naye. Ni mtumishi wa Mungu aliyepata haki mbele za Bwana, alitembea katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakatuma kombola kwa mke wake, basi mke wake akawa amekufa kwa kifo cha ghafla, lakini muuaji alikuwa yuko ndani, tena amelelewa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu anamwazia Mungu mauaji, anamwazia Mungu mauaji. Amepanga namna ambavyo ataua. Anayefahamu ni Mungu. Ndio maana anasema kwenye Mathayo, watu wao wananiabudu bure, wanalitaja jina langu bure, wanaimba, wanafanya nini, ni bure. Kwenye mioyo yao hakuna nafasi yangu. Kwenye mioyo yao wamejaza miungu yao, wamejaza vitu vyao, wamejaza mambo yao, wamejaza kazi zao, ndizo zilizo ndani ya mioyo yao, wana miungu yao. Haleluya! Moyo wa nyama, moyo wa kusahau, moyo wa kuachilia, moyo wa rehema, moyo usiohifadhi mabaya. Huo moyo utakuwa na furaha, huo moyo utamshangilia Bwana, huo moyo utamtumikia Mungu kwa moyo wa kweli, sio kwa unafiki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama angekuwa ni moyo mbovu, maana anasema kuna mioyo mibovu. Mioyo mibovu ndio ile analitaja jina la Yesu, lakini yuko tayari kufanya mengine ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ni mioyo mibovu, moyo ya kukata tamaa, moyo ya kushindwa. Simama kwa miguu yako. Roho wa Mungu anasema imetosha. Bwana niumbie moyo safi.
Utamuomba Bwana siku ya leo, asubuhi ya leo, wakati tunamaliza ibada hii, ya kwamba huyu Mungu akutane na wewe, aondoe moyo wa jiwe, aweke roho yake ndani, ili umwabudu katika roho na kweli. Umtukuze Bwana, umshangilie Bwana, uione haki ambayo Mungu ataachilia kwako. Wimbo wa kuabudu na kisha tuombe.
Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe,
Bwana Yesu,
nina haja nawe Yesu, nina haja nawe. Moyo wangu wa kutamani Yesu, nina haja nawe. Moyo wangu wa kutamani Yesu, nina haja nawe, haja nawe Yesu, nina haja nawe, haja nawe Yesu, nina haja, oh, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina moyo wangu wa kutamani
huyu Yesu ana haja nawe asubuhi ya leo, ana haja nawe. Anataka uwe mtumishi wake, anataka uwe mtu wake, mtu mwenye haki, mtu mwenye haki, mtu mwenye haki. Bwana achilie haki yake ndani yako. Oh, uishi maisha ya furaha. Bwana ondoe moyo wa jiwe, aweke moyo wa nyama, moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia, moyo wa kumtukuza Bwana, moyo wa kumwambia Bwana, moyo wa kumwimbia Bwana, moyo wa furaha, moyo wa furaha uliojawa sifa za Bwana. Oh, asubuhi ya leo Bwana ana haja na wewe, ana haja nawe Bwana.
Moyo wangu wa kutamani Yesu, nina Bwana, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja, oh, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja, moyo wangu kutamani Yesu, nina
Haja ina Bwana ana haja na wewe. Huyu Yesu ana haja na wewe, akufanye kuwa mtumishi wake, akufanye kuwa mtumishi wake. Asubuhi ya leo Boko ijulikane kwamba kuna mtu wake. Asubuhi ya leo ijulikane Mtambani kuna mtu wake. Oh, magereza kuna mtu wake. Oh, wapi kule kuna mtu wake. Bwana ana haja na wewe asubuhi ya leo. Utamuomba Bwana, umwambie Bwana, hakika oh, moyo wangu na kushangilia, moyo wangu na kufurahia, moyo wangu na kutukuza. Oh, niumbie moyo safi, ondoa moyo wa jiwe kwenye maisha yangu, ondoa moyo wa jiwe, moyo usiopokea, moyo wa kusahau, moyo ambao ni wa kumfurahia Bwana. Oh, mwambie Bwana asubuhi ya leo, naye yuko tayari kusema na wewe, yuko tayari kubadilisha. Anasema ya kwamba atakunyunyuzia maji, maji ya baraka, maji ya ushindi, maji ya furaha, maji ya neema, maji ya neema, maji ya neema yata. Niko hapa Bwana asubuhi ya leo, mwambie Yesu, niko hapa Bwana, niko hapa, usinipite, usinipite Bwana, usinipite. Ondoa moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama, moyo wa rehema, moyo wa kumtukuza Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni ngome yetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni tegemeo letu, wewe ni uzima wetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni uzima wetu. Kwa jina la Yesu, moyo wa mdanganyifu Una ugonjwa wa kufisha kwa sababu ndani umejawa chuki, umejawa hasira, umejawa wivu, umejawa fitina, umejawa uchafu wa kila namna. Ewe Yesu, ninaomba Bwana, asubuhi ya leo badilisha Bwana maisha yetu, mienendo yetu, tabia zetu kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.